Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo amefanya siku hii ikawa jinsi ilivyo. Sio kwamba sisi ni wazuri sana, lakini kwa sababu ya neema yake imetufanya sisi kuwa hapa. Amen. Si Mungu aweze kukubariki sana. Salamia jirani yako, ambia karibu sana kwenye ibada hii ya leo ya kipekee. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili iliyopita tulikuwa tunazungumza juu ya miungu. Kuna watu wanaamini katika miungu fulani. Kuna watu wanaabudu miungu kwa sababu wamekuwa katika dini za kitambo, so wanaamini katika vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii kwa sababu kuna neema ambao iliosha hizo vitu, leo hii tunamwabudu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unayofanya unaamini kwamba Kristo anaweza katika maisha yako. Chochote ambalo litendalo unaamini kwamba Kristo ndiyo Mwokozi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika maisha ya Ukristo leo unapoamini, najua jinsi mchungaji amefundisha asubuhi kwamba kuna jangwa. Ninajua jangwa ni mahali ambayo imekauka, ambao saa zingine inafanya mawazo yako kufikiria zaidi. Saa zingine unawaza kupita kiwango ambao unafikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zaidi ya yote unapoamini katika Kristo kwamba Kristo anaweza tengeneza njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule ambaye anaamini katika miungu anasema zile miungu yangu itanifanyia niwe na njia, itanifanyia mimi niwe na njia ya mbadala ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zaidi ya yote kwamba kulikuwa na sanduku la agano ambao ilikuwa imewekwa mahali, lakini kwa sababu ya wale watu walikuwa naamini katika miungu, kuna mmoja mpaka akafika kiwango akaonyesha ile sanduku la agano mkono. Maandiko yanasema aliweza akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Amen. Hebu soma kitabu cha Samueli hiyo ya kwanza penye tulikuwa juzi. Nafikiria Samueli ya kwanza 6. Samueli wa kwanza mstari wa 6. Kuna mtu amefika pale? Unaweza soma
Kuanzia penyewe.
kuanzia 6 tu hapo, unaweza soma ili kwamba mtu aelewe mahali. Hata kuna Kiswahili hapa. Wasomi si wanakuwa na Biblia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ukiwa ni wa 6 mstari wa 6. Biblia inasema, kwa nini ninyi mnafanya mioyo yenu migumu kama Wamisri na Farao walivyofanya? Je, alipowatendea kwa ukali hawakuwaachia Waisraeli wakaenda zao?
Mbona unafanya?
Sasa basi, wekeni gari jipya la kukokotwa pamoja na ng'ombe wawili ambao wamezaa, lakini ambao kamwe hawajafungwa nira. Fungueni hao ng'ombe hilo gari, lakini ondoeni ndama wao. Na
Nasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa chapter 6 verse 1.
mstari wa kwanza unasema, Bwana lilipokuwa limekaa katika nchi ya Wafilisti kwa miezi 7, Wafilisti waliwaita makuhani wa Dagoni na waaguzi na wakawaambia, tutafanya nini na hili sanduku la Bwana? Tuambieni jinsi
Tutafanya nini na lile sanduku la Bwana? Kwa sababu lile sanduku ilikuwa imebeba agano la Bwana. Kulikuwa na sheria mahali pale.
Ambayo ilikuwa imetungwa, kulikuwa na upako wa Mungu mahali pale, kulikuwa na kibali cha Mungu mahali pale. So wakakusanyika kuuliza swali kwamba tutalifanyaje kwa hili sanduku?
Tuambieni jinsi tutakavyolirudisha mahali pake.
Tuambieni jinsi ambayo tutarudisha mahali pake.
Wakajibu, kama mtalirudisha sanduku la Mungu wa Israeli,
Kama mtalirudisha sanduku la Bwana wa Mungu wa Israeli,
msilirudishe mikono mitupu,
msirudishe mikono mitupu,
bali kwa vyovyote mpelekeeni sadaka ya hatia.
mupeleke sadaka ya hatia, yaani sadaka ya makosa. Umekuwa umefanya makosa ambayo sio mambo ya kawaida. So toa sadaka ya hiari ndani mwako, kwa sababu umejua umefanya makosa. Hautalirudisha lile sanduku bure.
Kisha mtaponywa, nanyi mtafahamu kwa nini mkono wake haujaondolewa kwenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mkitimiza mtaponwa kwa zile magonjwa mlio nayo. Biblia inasema kwamba ile sanduku lilipokuwa mahali pale, watu hao wakaketi kwamba sanduku la Bwana limekuja hapa kwa hizi miezi, lakini wakati ambayo itarudishwa itarudi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ujiambie wewe mwenyewe, wewe ndio sanduku. Ndugu unaweza keti. Wewe mwenyewe ujiambie, mimi leo ndio sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoenda katika nyumba ya Bwana sitaenda mikono mitupu. Maanake ile sanduku ambayo nimelibeba kuna vitu ambavyo vinanikula. Maanake ile sanduku ambayo ninatembea kuna vitu ambavyo nahitaji Bwana katende. Kwa ile sanduku ambayo ninatembea kuna vitu ambavyo nahitaji Mungu akanikomboe na akaniondoe katika hali mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wakaketi wakasema, hili sanduku tutakaporudisha tutarudisha kwa mikono mitupu. Manake turudishe kwa sababu ya sadaka ya ile ambayo tumetenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Inamaanisha basi ulirudishe na ile kitu ambao utakapokuwa nayo kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuja sadaka bila kanisani bila sadaka sio makosa. Lakini ujue kwamba wewe ndio sanduku la agano. Umelibeba agano la Mungu. Leo hii umeashiria Mungu kwamba ninapoenda katika nyumba yako ni lazima niwe na kitu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sio kwamba umetenda makosa, hapana. Lakini kwa sababu ile kutimiza ile agano, ni vizuri uende katika nyumba ya Mungu useme kwamba Mungu, nimekuja mikononi mwako nikiwa na hii, basi haja ya moyo wangu, basi Mungu nayajua. Amen. Haleluya. Wakati Mungu amekuondoa katika lile jangwa, ni vizuri sana kusema Mungu, kwa sababu nimekuwa katika hali ile, basi leo nimeona kwamba afueni, nimeona leo ni afadhali umeniweka katika njia sawa, nimekuja na kitu katika mikononi mwangu ili kwamba nikalale katika nyumba yako. Bwana Yesu nasifiwe sana. Lilo ni shukrani, sadaka la shukrani. Amen. Kuna lile sadaka ambayo umetenda, unajua kwamba hii ni makosa mbele za Mwenyezi Mungu, basi unasema Mungu, nimekutenda dhambi, leo hii ninatoa sadaka hii kwa sababu nimekuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba wengi wanafanyanga hivyo, lakini ndani mwako unajijua kwamba mimi nimeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Leo inaifaa niwe kanisani, lakini sijapeleka chochote. Lakini Mungu, inaomba Mungu uliye juu, basi Mungu utanibariki hata na mimi nikatoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakalisema ili sanduku halitarudi bure katika mikononi mwa Bwana. Tutafanya je? Tutafanya nini? Haleluya. Amen. Tutafanya nini ili kwamba tukapendeze Mungu? Hebu endelea chini.
Wakajibu, majipu matano ya dhahabu na panya wa dhahabu watano,
Wale watu walikuwa wametengeneza miungu, walikuwa wametengeneza zile panya za dhahabu, zile wanaabudu. Na kulikuwa na majibu mahali pale kwamba watakapotazama wanaabudu. Lakini kwa sababu kulikuwa na kibali cha Mungu mahali pale, wakasema pana, endelea.
kulingana na idadi ya watawala wa Wafilisti, kwa sababu tauni hiyo hiyo imewaua ninyi na watawala wenu.
Ile kitu kimewaua, kuabudu miungu imewaua, na pamoja na watawala wenu imewaua. Sio kile tunafanya wewe na wajua, basi mgeuke.
Tengenezeni Mifano ya majipu na ya panya wale wanaoharibu miji yenu. Nanyi muheshimuni Mungu wa Israeli.
Mheshimuni Mungu wa Israeli. Mtengeneze vitu vyenu tu, lakini mheshimuni Mungu wa Israeli.
Labda ataondoa mkono wake kutoka kwenu,
Ataondoa mkono wake katika mikononi mwenu,
na kwa miguu na kwa miungu yenu na nchi yenu.
Ile miungu ambayo ilikuwa imevukwa katika ile nchi.
Kwa nini ninyi mnafanya mioyo yenu migumu kama wa Misri
Mnafanya mioyo yenu kuwa ugumu kama wa Misri
na Farao walivyofanya?
Na Farao alivyofanya.
Je, alipowatendea kwa ukali hawakuachia Waisraeli wakaenda zao?
Yeah? Alipotenda kwa ukali hakuachilia wana wa Israeli.
Sasa basi, wekeni gari jipya la kukokotwa pamoja na ng'ombe wawili ambao wamezaa, lakini ambao
Tengenezeni gari jipya ambayo kutengenezwa iwe smart, lakini na pamoja na ng'ombe waliozaa.
hawajafungwa nira.
Amen. Wachia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona nauliza wana Israeli, mbona mnafanya mioyo yenu kuwa ugumu kama moyo wa Farao? Leo kuna mtu anajua ni ukweli, lakini anasema mimi hapana, sitageuka. Unakuwa na moyo mgumu katika maisha yako. Mambo imeumana, lakini unasema tu hapana, mimi nashikilia hizi vitu vya baba yangu. Mambo imeumana, unasema nashikilia tu miungu za kizazi chetu. Mambo haiendi sawa, lakini unasema nashikilia hii, hata baba yangu alikuwa nayo, sasa nikiachilia itakuwa ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lile sanduku ambalo la agano zilikuwa zimebeba baraka za mtu mahali. Lile sanduku ambalo umebeba leo, unaweza kuwa umebeba baraka za mtu mahali. Unaweza kuwa unapotembea umebeba baraka za mtu. Manake wewe ndio sanduku la agano la siku ya leo. Kwamba ukasema ile sanduku imekaa miezi 7, lakini tumeona madhara yake. Tu vyema tufanye nini turudishe? Wakasema tutarudisha ile sanduku, tutarudisha bure. Tutoe sadaka ya kurudisha ile agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo tunasakawa bahasha mtu mahali, lakini hiyo bahasha inasakawa tu kwako, hautarudisha hapa. Juu ni agano na pamoja na Mungu uliweka. Sio ni vizuri urudishe ile bahasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuna watu wamepeananga bahasha lakini ziko nyumbani. Eh? Si bahasha ziko nyumbani. Agano lako na Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Nyakati ya kwanza 13 mstari wa 14. Kwamba unapobeba agano la Mungu kuwa jua kuna baraka mahali. Unapobeba agano la Mungu jua kwamba kuna kufanikiwa kwako, kuna kuinuliwa kwako. Hizi miungu itatusaidia, hizi vitu havitatusaidia, manake tumeshikilia na wazazi wetu walishikilia, haikuwasaidia au kwa usonga hatua nyingine. Lakini unapokuwa unamtumainia Kristo, Kristo anaweza kufanya kitu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma ndugu Mafika.
Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango ukiwa ni wa 13 mstari wa 14. Biblia inasema sanduku la Mungu likabaki pamoja na jamaa ya Obedi.
Sanduku la Bwana Mungu ikabaki pamoja na ule mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Obed-Edom.
Obed-Edom nyumbani kwake kwa miezi mitatu.
Ilibaki tu kwa miezi mitatu peke yake. Baadaye wale kurudisha, baada ya kusema hii sanduku ina miungu, hii sanduku ina madhara, hii sanduku hatuoni faida, hii sanduku inaleta maafa katika familia zetu, kile tutafanya turudishe hili sanduku kwa sababu haileti faida chochote katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mtu ambaye alibaki akikubali ile sanduku ikaletwa kwake kwa miezi mitatu tu, Biblia inasema alikuja akafanikiwa, alikuja akabarikiwa. Ndugu, anaendelea soma.
Naye Bwana akabariki nyumba yake pamoja na kila kitu alichokuwa nacho.
Hebu rudi hapo.
Naye Bwana akabariki nyumba yake,
Naye Bwana akabariki nyumba yake na chochote alichokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akabariki nyumba ya Obed-Edom na chochote alichokuwa nayo. Sijajua leo wewe unaweza kataliwa, lakini ukawa mtu wa baraka mahali. Unaweza tengwa.
Lakini Mungu akasema wewe mwanangu karibu, ukawa baraka mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Akalipokea ile sanduku. Maandiko yanasema baada ya kukataliwa, Obed-Edom alipopokea baada ya miezi mitatu, Obed-Edom alikuwa amebarikiwa na chochote alichokuwa nayo. Leo hii katika kizazi chako unaweza barikiwa katika jamii zako zote.
Amen.
Baada ya kupokea baraka za Mungu, baada ya kubarikiwa, Obed-Edom alimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale watu wakasema hii sanduku hii inaleta maafa. Hii sanduku hii ina miungu ambayo inapiga miungu zetu. Hii sanduku si ya faida kwetu. Hii sanduku haileti chochote kwetu. Kile iko turudisha kule. Baadaye Obed-Edom akasema hapana, lile sanduku mlete kwangu. Lile sanduku vile mmekataa mlete kwangu. Leo unaweza tengwa penye unaishi. Unaweza fukuzwa kwa landi penye unaishi. Wakasema wewe umevuka vitu fulani ambayo inafanya sasa tufanikiwe. Wewe umevuka vitu fulani ambayo ileta faida kwetu, tunakufukuza hapa. Bwana Yesu nasifiwe sana. Obed-Edom akasema hapana, lile sanduku vile mmekataa leteni kwangu. Amen. Pastor alisema asubuhi kwamba yeye alikataliwa, lakini leo bado ni mhubiri. Tamanio yake ilikuwa awe mhubiri. Tamanio yake ilikuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja mchungaji alionyesha mimi mtu aliyekuwa amemkaribisha kwake. Yule jamaa amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule aliishi na mchungaji alibarikiwa kwa sababu ya nini? Alipokea dhahabu. Haleluya. Leo hii watu wanaweza kukutenga. Wanaweza kudharau kwamba umekuwa na magonjwa, kwamba umekuwa katika hali fulani, wewe haustahili. Maana kwa sababu ulikuwa na pesa, leo hauna pesa, wanaweza kukutenga. Nataka nikwambie Mungu hatakutenga. Amen. Wanadamu wanaweza kukutenga, lakini Mungu hatakutenga. Haleluya. Wale watu wakasema hapana, hii sanduku miezi 7 hii imeishi hapa. Tumeona vitu vimefanyika sio kawaida. Tumeona vitu ambavyo sio kawaida. Kile iko turudishe pamoja na sadaka, kwa sababu Mungu anataka sadaka. Turudishe na sadaka. Wakaketi wakazungumzana, lakini baada ya kukataa ile sanduku, maandiko yanasema kwamba Obed-Edom baada ya miezi 3, pale iliishi miezi 7, lakini hapa miezi 3. Ni wapi nikabarikiwa sana? Si miezi 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Obed-Edom alikuwa amebarikiwa. Hebu rudia ndugu pale. Unajua leo hii tunasemanga tu kwamba watu wa Mungu, watu wa Mungu wanaweza kuwa baraka katika maisha yako. Ni kwa sababu tunapuuza tu, ni kwa sababu tunaona sio kawaida. Wewe unasema watu wataniambia nini? Lakini kuna baraka za mtu mahali. Unaweza soma ndugu.
Sanduku la Mungu likabaki pamoja na jamaa ya Obed-Edom
Sanduku la Mungu sio sanduku la miungu. Sanduku la Mungu ikabaki pamoja na jamaa ya Obed-Edom
nyumbani kwake kwa miezi 3.
nyumbani kwake kwa miezi 3, akisema hii tu, hii ni agano la Mungu, wacha ikae tu hapa.
Naye Bwana akabariki nyumba yake pamoja na kila kitu alichokuwa nacho.
Unajua unaweza kuwa na kuku na haiwezi kazaa mayai. Sio kama unaelewa? Unaweza kuwa na ng'ombe na inakuwa tasa. Unaweza kuwa na chochote unaweza vuka, lakini ikawa haizalishi. Kwa sababu ni nini? Kuna miungu ambayo umeshikilia inafanya wale wanyama wasizaane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema kwamba Mungu alimbariki Obed-Edom na chochote alichokuwa nayo. Amen. Chochote aliyokuwa nayo kwa mikono yake. Manake leo hii hata maandiko yanasema kwamba wewe una nini katika mkono wako? Mungu atabariki ulicho nacho kwa mikono yako. So Biblia ikasema kwamba alibariki Obed-Edom na chochote alichokuwa nayo. Haleluya. So ile unayo leo unasema Mungu kupitia kwa hii ambayo umenibariki, basi hata mimi nazabariki mahali, hata mimi nazabariki mtu mahali, hiyo ikawa baraka katika maisha yangu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Haleluya. Hebu soma chini.
Mstari wa 10, mlango wa 14. Mlango wa 14 inasema, basi Hiramu mfalme wa Tiro akawatuma wajumbe kwa Daudi wakiwa na magogo ya mierezi, waashi, La maseremala ili kumjengea jumba la kifalme.
Ule mfalme sasa kaona kwamba kwa sababu ameona kuna baraka mahali, hata mimi na watume wafuasi waende wajenge lile nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia mahali pale zote ni baraka. Ukiangalia mahali pale zote ilikuwa ni baraka, inaashiria kwamba kuna kufanikiwa unapofanya kitu, kuna kufanikiwa unapotengeneza kitu ambayo inaleta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu, unaweza keti chini. Kwamba leo hii mpendo, nataka nikwambie, unapokuwa umeashiria kwa neno la Mungu kwamba kuna kufanikiwa kwako mbele yako, unaponyenyekea katika neno la Mungu kwamba kuna kuinuliwa kwako kwa sababu umekuwa mtiifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama huyu mtu wa Mungu anaitwa Obed-Edom angekuwa jeuri, angekuwa msikivu ya neno la Mungu, hakuwa mtiifu, basi hata angepata baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unasema ni mzuri saa zingine usikize neno la Mungu. Baada ya kusikiza uwe mtiifu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii vitu ambavyo labda imekuwa kwa kizazi chetu ni vizuri zingine waachilia. Unapoachilia basi unaona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mtu leo hii anaweza kuwa katika hali fulani, hali anapoona magumu anasema kwamba mimi najua magumu hii ni ya kizazi chetu ilikuwa imeshikilia. Sasa haya maneno imekuja kwetu. Haya maneno sasa imeshikilia mimi maisha yangu. So unaanza kubatisha kwamba hii maisha ni mimi peke yangu ama namna gani? Nataka nikwambie hizi vitu unapoachilia miungu kuna baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoachilia zile miungu, ninajua kuna mengine hatuwezi yajua, wazazi wetu walikuwa nayo, lakini wakati ambao unakuwa katika maombi unajaribu kukemea kwamba mimi damu ya ukoo isinishikilie, maanake mimi mengine siyajui, wale kizazi baada ya kizazi walitenda, mimi siyajui, lakini Mungu ukanisaidia ili kwamba nikaondoka katika hilo kizazi. Bwana Yesu nasifiwe sana. So baada ya Obed-Edom akasema mimi ile sanduku imekataliwa, imetengwa, imedharauliwa, imechukuliwa mahali pale kama sio kitu, ni kwa sababu imebeba agano la Mungu, basi leteni kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii nataka nikwambie wewe ndio sanduku la agano la Mungu leo. Kwamba kuna agano leo labda wewe ikawa ulitengeneza pamoja na Mungu. Unaweza kuwa wakati ambao uliokoka usema kwamba Mungu, wakati huu nimeokoka, ninahitaji katika maisha yangu niwe hivi, niwe hivi. Wewe ikawa leo labda ingetekelezwa, Mungu angetekeleza, lakini nataka nikwambie ile agano halitavunjika. Ile agano ambayo uliunganisha na Mungu halitavunjika. So long as uwe mwaminifu mbele za Mungu, so long as uwe mtiifu mbele za Mungu, lile agano litabaki tu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema maneno ya watu yanapita, lakini neno la Mungu litabaki imara. Mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litabaki imara. Amen. So ile agano ambalo ulifunga ni pamoja na Mungu. Vile mtu wa Mungu akasema ile sanduku mlete. Mimi ninajua kuna kitu kizuri. Mimi ninajua kuna baraka. Mimi ninajua nitafanikiwa. Mimi ninajua kuna kitu kizuri ndani mwake. Hata iwe mabaya leteni tu kwangu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Amen. So nataka nikwambie kwamba kuna kitu dawabu ya kupokea watumishi wa Mungu. Kuna dawabu ambayo utayapata kupokea mtu ambao ako katika ulemevu fulani. Kuna dawabu fulani ambayo utayapata baada ya wewe kusaidia mtu mahali. Bwana Yesu nasifiwe sana. Lakini wale jamaa nao walikuwa chonjo, wakasema unajua hili sanduku tutakaporudisha kwamba tusirudishe bure. Walikuwa na hekima naye, ukiangalia hawakuwa wapumbavu, kwa sababu wanajua kwamba imeleta shida ama italeta na shida kwetu, lakini naye hatutarudisha bure. Tufanyie kitu tunaporudisha kuweko na kitu ambao labda Mungu atafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii mtu anapokuendea katika hali ya uganga, wanatoanga dhabihu. Amen. Kuna kitu wanatoanga, na hiyo kitu ndio imeshikilia agano lao, na hiyo ndio kitu imeshikilia. Unasema sasa hii tusukume kwao irudi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema tutarudisha hii kitu bure, tutengeneze kasadaka kidogo ili kwamba turudishe nayo. Amen. So kuna kitu ambacho unasema kwa Mungu, ninajua hii sina kitu, lakini hii ninarudisha. Ninarudisha na sadaka ambayo ni sadaka itakupendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Obed-Edom akasema liwe namna gani, mlete kwangu.
Hata iwe namna gani. Kuna mtu leo anasema hata niwe na pesa nisiwe na pesa, ni lazima niende kanisani. Niwe na nini nisiwe na nini, ni lazima niende nimwabudu Mungu. Manake nilikuja bure, ninarudi bure. So moyo wangu mtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwe namna gani, lakini nahakikisha kwamba nimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiangalia umri huu mzee saizi aketi hapa, unafikiria angekuwa anaketi na wengine? Lakini kwa sababu anasema mimi ninaenda ili nikasikiza habari njema, ili nikaone kwamba maisha yangu inafanikiwa, inaongoza miaka zangu mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mzuri kumtukuza Mungu na ni mzuri kunyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika maisha ya Obed-Edom, Biblia inasema kwamba alifanikiwa na chochote alicho nayo. Ninapenda kusema hivi, mara nyingi unapokuwa Mkristo ambaye unajua neno la Mungu, tuko na watoto wetu, na unapokuwa na hawa ni vizuri sema Mungu, hawa watoto wakabidhi mikononi mwako. Na hata saa zingine tuonga sadaka kwa sababu ya nafasi ya hawa watoto. Amen. Tuonga sadaka kwa sababu ya hawa watoto, maana hawa hawajui. Sema Mungu, ninatoa hii kwa sababu ya nafasi ya jamii yangu. Ninatoa hii kwa sababu ya familia yangu. Usijipende kujitetea tu peke yake. Ndio mchungaji aliuliza sasa zile nani anapenda kuombea wachungaji. Kuna wengine waliinua mikono, kuna wengine hawakuinua mikono. Maanake kuna kitu ambacho unapofanya kama umefanya kitu katika kizazi cha Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Unamtukuza Mungu. Haleluya. So ni vizuri saa zingine ujitolee. Vile Obed-Edom alijitolea akasema, mampana, mimi hii ni lazima kuje kwangu. Mimi hii lazima tu ikuje. Manake ninajua kuna baraka zangu. Hii ni lazima tu niende kanisani. Hata kama kuna uchangisho lakini sina pesa kwa mfuko, ni lazima niende kanisani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Moyo wake ilikuwa inabubujika mbele za Mwenyezi Mungu. Moyo wake ilikuwa inatiririka kwamba niende nikaone kwamba ile ni sanduku inaleta kwangu, nikaone utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo unaweza karibisha katika maisha yako yakawa ya baraka. Amen. Kuna vitu unaweza leta unafikiria ni mzaa, lakini ikawa ya baraka katika maisha yako. Unaweza ona mtu huyu hakuwa na faida kwangu, hata msaidie na nini? Si watu wanasema hii sio kiwango changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii mtu wa baisikeli unaweza omba mtu gari. Huwezi omba gari. Wa gari ni viwango wao wanaombana magari. Wa baisikeli wanaombana baisikeli. Na baisikeli naye sio baisikeli ya kawaida. Kama ni ya kawaida ni ya kawaida. Kama ni mountain ndio wanaomba mountain. Sababu unasema mountain hujui kuendesha, huwezi badilisha gia. Unasema huyu atanibeba baisikeli. So viwango za watu ndio inafanyika zingine watu viwango vyao haifikii viwango za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaangalia kiwango cha mtu, lakini Mungu haangalii hivyo. Mungu anaangalia ni nini ulicho nacho ndani mwangu. Moyo wako unafikiria nini kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia moyo, ni nini nilicho ndani mwako. Obed-Edom kama angekuwa na moyo, ndio alikuwa anatazama. Baada ya kutazama, ikaambia moyo, kubali upeleke kwako, na ikawa ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. So jua kujua kupokea baraka za Mungu. Jua kunyenyekea mbele za Mungu. Jua kuwa mtiifu mbele za Mungu. Itakuwa ni ya baraka mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka niwache pale ili kwamba Mungu atubariki. Amen. Na Mungu atubariki na tujue kupokea baraka za Mungu. Na hizo baraka unapopokea itakuwa ni baraka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza angalia vitu kama kawaida tu, lakini kuna vile Mungu anafanya katika maisha yetu na ikawa ya baraka. Leo hii unaweza ona mtu leo vile unamuona, lakini kesho yake hujui. Kuna leo ya mtu lakini kuna kesho yake. Leo inaweza kuwa mbaya, kesho ikawa mzuri. Leo mtu anaweza lia usiku, lakini kuna mchana yake akafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kusema sana sana wanaume unalianga usiku. Maana ikifika usiku mtu anafikiria itakuwa namna gani? Kesho itakuwa namna gani? Analia machozi ya ndani na ndani ya moyo wake. Lakini kesho yake ikawa mzuri. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Ni vizuri kujua kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu na kutafuta uso wa Bwana na kujua vile unaweza karibisha watu wa Mungu ama upako wa mafuta wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Si Mungu wa baraka awabariki.